Wanakuita JO.
Wananiita JO, Janet Atieno.
Janet Atieno.
Mhm.
Mambo vipi?
Poa poa kabisa. Vipi huko?
Tuko salama salmin, hatuna neno.
Mhm. Amen, amen.
Tunafurahi kuwa nawe.
Hata nami nimefurahi kuwaona.
Hii
Mnafanya kazi mzuri. Mm.
inakuwa nzuri tena sana. Uko tayari kwa uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8?
Amen. Ndiyo kabisa.
Uko na kura yako?
Ninayo kabisa, nimeiweka ready.
Iko ready?
Aha.
Tarehe 8 ikifika ni wewe kuwekelea tu.
Kabisa.
Waekelea wapi?
Eh. Huko Embakasi.
Anamaanisha
Eh.
sina we.
Eh, nimepata swali lakini ni huko Embakasi.
Oh, Embakasi eh?
Ndiyo.
Ah, pale kwa Babu Owino.
Eh, huko huko.
Oh, huko kwa Babu Owino eh?
Ndiyo. Eh.
Ah. Sasa ungependa kuambia wananchi vipi?
Wananchi ningependa kuambia ya kwamba tufanye uchaguzi kwa njia ya amani kwa sababu unajua unajua nchi yetu ni kama tawi, ni kama ile you know the branches of a tree, branch ya miti.
Eh. Ndio. Yes. Yes.
Sisi tumeikalia hiyo branch.
All right.
Nani anaweza kuikata branch? Ukikata branch unaanguka nayo. Kwa hivyo tuitunze, kwa sababu Kenya ya leo na ya kesho iko mkononi mwetu.
Yes. Eh. Eh. All right.
Tufanyie uchaguzi mzuri, tufanye uchaguzi wa amani na tuifanye tukiwa tunajua tunataka nini.
All right. All right.
Ndiyo.
Kuna wasanii wengine wamejitokeza wamesema watu wapige upande fulani kabisa.
Nimeona, nimeona kabisa.
Washaamua, washaamua.
Mm.
Wewe hujaamua hivyo? Kuambia wafuasi wako ambao wanasikiliza wanampenda Janet Atieno, haujaamua kuwaeleza jamani, mimi Janet Atieno niko upande huu, huu ndo mrengo wangu, pigeni kura huku kwa sababu mimi naona huku ndo kutatusaidia.
E, na, mm. Unajua niko na wafuasi ndio kama fans lakini najua katika mioyo yao wako na ule mtu ambaye anaona ya kwamba hapa panafaa, lakini hivyo hivyo nawaambia ya kwamba mahali unaona inafaa itakuwa vizuri.
Yes. Eh. Ah, kila mtu ajichagulie kivyake.
Mm, kabisa.
Okay.
Mm.
Mpya leo ni gani?
Mpya ya leo inaitwa SHUKA.
SHUKA.
Mm-hmm.
SHUKA inahusu?
Inahusu, ni wimbo ambaye nimeitengeneza kwa sababu wakati mwingine tukiwa hapa duniani tunasahau ya kwamba kuna ule ambaye ni mkuu sana kuliko wale wa dunia, na tunafuata sana ukuu wa dunia kuliko kufuata Mungu. Kwa hivyo wimbo unasema ya kwamba ukuu wa Mungu wetu sio wa kufananisha na wa binadamu.
Aha.
Mm.
Ah, kwa hivyo kama sasa hivi wengine wamefuata sana vyama vya kisiasa,
Tunafuata vitu vingine hapo mpaka tunasahau kama kuna Mungu.
yaani mpaka anasahau kama kuna Mungu jamani.
Mm. Kabisa. Kwa hivyo hapo
Yaani mtu anakuwa yeye ni chama damu ama anapigia ni kabila damu, yeye yuko kabila lake kabisa.
mm. Na tumesahau ya kwamba kuna Mungu ambaye aliweka nchi, kuna Mungu ambaye aliumba dunia, kuna Mungu ambaye alituumba sisi, na tunamsahau kabisa. Tuna mkuu zaidi kuliko zile ambaye tunaona.
All right.
Mm.
Hii ni recording studio gani?
Nimerekod kwa studio, producer anaitwa Mastola, ni Mkongo.
Mastola Mkongo.
Mm.
Inaitwa SHUKA.
SHUKA ndio.
Umemshirikisha nani ama ni peke yako tu?
Ni peke yangu, nimeimba peke yangu.
212